Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana. Amma ba'd, watukufu wa Islam, katika kuiendeleza kuifafanua hadithi hii ambayo inaelezea fadhaili za mtu kufunga saumu yake na namna ya kuichunga ibada yake ya saumu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mtu akikutukana, akikupiga, mwambie usimrejeshee hayo mambo, wewe mwambie hakika yangu mimi nimefunga. Kisha Mtume akasema, walladhi nafsu Muhammad biyadihi, na naapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema ulama, Mtume akiapa, yani kunaonesha uzito mkubwa wa hayo maneno, uzito mkubwa wa hilo jambo. Walkhulufu fami swaim, harfu ile hewa ambayo inatoka katika kinywa, fami swaim, kinywa cha mtu aliyefunga. Anasema nini Bwana Mtume? Ile hewa na harfu ambayo hewa ile anayoitoa mtu kafunga saumu ya Ramadhani, kuna hewa anatoka katika kinywa chake, pengine mwenyewe anaisikia, anahisi vibaya, kwa sababu pengine tokea asubuhi ndo hakupata mswaki kama anavyozoea. Nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa jambo hilo? Atyabu inda Allahi min rihil miski, hiyo harfu ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko ile harfu ya miksi. Nadhani sote ndugu zangu tunaijua harfu ya miksi. Basi Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuifanua hadithi hii anasema harfu ya mtu aliyefunga saumu ni bora mno mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko ile harfu ya miksi. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutuelezea fadhaili za saumu hii, saumu, akatwambia lisaimi farhatani, aliyefunga ana furaha mbili. Lisaimi farhatani, zichukue ndugu yangu Muislamu furaha hizi, ujue wewe kupewa saumu hujapewa adhabu. Maana tunafahamisha hizi fadhaili za saumu, tufahamu kwamba sisi kuletewa ibada ya kufunga hatukuletewa ni adhabu kwetu, bali tumeletewa ni fawaida kwetu. Na mtu ala asije kuambia bwana nyinyi mnashinda na njaa tu hivi, mwambie bwana mimi bwana niko katika neema. Mwambie hasa mimi niko katika neema kubwa, kwa sababu unayepata malipo makubwa. Ndo haya Mtume anabainisha, lisaimi farhatani, aliyefunga ana furaha mbili, yafrahuhuma, ana ambazo anazifurahikia furaha hizo mbili. Ni zipi? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha aftara fariha bifitrihi, anapofungua imefika magharibi, jua limezama, ametafuta tende na maji, anafungua pale, anapata furaha kwa kufungua funga yake ambayo ameifunga mchana kutwa, anapata kufurahika, alhamdulillah, sasa hivi nafungua saumu yangu, sasa hivi naenda kula iftari yangu. Anafurahi. Furaha ya kwanza anaipata wakati ule wa kula chakula. Furaha ya pili akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio furaha kubwa zaidi, wa idha laqiya rabbahu, na pindi atakapokutana na Mola wake aliyemuumba, nini anayokipata? Fariha bisaumihi, atakwenda kufurahia kwa ile saumu yake ambayo aliifunga. Ameshakutana mbele ya Mola wake, anakuwa na furaha, anaoneshwa malipo haya, ndiyo malipo yako ya ibada yako ya saumu. Anafurahi mwanadamu, asema laiti ningelijua, ningelizidisha kheri, ningelizidisha sunna nyingi za saumu za kufunga kwa malipo haya. Mwanadamu siku hiyo kwa ile furaha yake. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kupata fadhaili hizi ambazo ametubainishia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin.